السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعد kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shawwal, twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuziona na Ijumaa zingine, na atujalie tuwe ni wenye kusimama na ibada kwa namna inavyotakikana. Ndugu zangu Waislamu, najihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyinyi ndugu zangu kwamba tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani watakaofaulu hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatamsha waja wake wema maneno ambayo yana mazingatio makubwa sana. Maneno yale mtu kwa ule uwema wake huja akatamka maneno, na maneno yale mtu akiketi kuyaandika basi atamaliza vitabu na vitabu na vitabu, na maneno yale bado hajayaelezea kisawasawa. Na katika maneno ambayo leo twataka tuyatizame kwenye hizi dakika chache ni maneno yaliyopokewa na al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, yaliyopokewa na al-Imamu Abu Nuaim katika Al-Hilya, na wengineo kumpokea Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali amepokewa akisema, ihfadhu anni khamsa falau rakibtumul ibla la afnaitumuhunna qabla an tudrikuhun. Kuna mambo matano Imam Ali asema, yasikizeni na muyahifadhi. Sayyidina Ali asema, nisikilizeni haya mambo matano na muyahifadhi. Anasema kwa umuhimu wake haya mambo matano, lau mtu atafunga safari ampande ngamia wake yuwasafiri kwenda kuyatafuta maneno kama haya, aweza ngamia njiani na akafa haswa na hajayafikia maneno haya. Akimaanisha nini Imam Ali? Akimaanisha kwamba haya maneno ni ghali kuyapata, lakini wewe yamekujilia kirahisi, basi yasikilize na uyahifadhi. Sayyidina Ali asema, la yakhafanna abdun illa dhanba. Hili ni jambo la kwanza.
Asiogope mja ila kuliogopa dhambi lake analolifanya. Yani katika mambo unaotakiwa kuyaogopa, la kwanza ni madhambi yako unaoyafanya. Haya maneno Al-Imamu Ali radhiyallahu anhu awaambia watu yahifadhini, na ndio maana mada yetu ya leo tukaipa jina wasia unaostahiki kusafiriwa. Yani hunu ni wasia wa al-Imam Ali ambao wastahiki wewe ufunge safari haswa, umfuate, umwambie nipe na mimi ule usia, akupe kwa namna ulivyo muhimu. Wasia wa kwanza Sayyidina Ali asema, la yakhafanna abdun illa dhanba, asiogope mja ila aogope dhambi lake yeye mwenyewe. Na hakuna kitu kibaya cha kuogopwa kama madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an kama namna aya tulivyoitanguliza, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Lolote la msiba likupatalo, msiba wowote unaokujilia, matatizo, basi usitafute wa kumlaumu, jilaumu mwenyewe kwa madhambi ulioyachuma. Yani madhambi ndio yanayokusababishia wewe matatizo. Na ndio maana Imam Ali akatwambia mtu asiogope chengine kama atakavyoogopa madhambi yake. Ogopa sana madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sehemu nyingine katika Qur'an, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi zalamu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu asema hii ardhi imeenea ufisadi, baharini kumeenea ufisadi, na sababu ya ufisadi huo ni yale ambayo watu wanayachuma kwa mikono yao, yaani dhambi zao. Dhambi zetu ndizo zinazosababisha kukawa na ufisadi katika ardhi. Dhambi zetu ndizo zinazosababisha baharini kukawa na ufisadi. Dhambi. Al-Imamu Ahmad radhiyallahu anhu amepokewa akielezea kuhusu bwana mmoja akiitwa Jubair ibn Nufair. Jubair ibn Nufair anaelezea, anasema tulipofitahi Qubrus. Qubrus ni katika miji ambayo Uislamu uliingizwa pale. Tulipoingiza Uislamu katika Qubrus, nilimuona Abu Darda, na Abu Darda ni mmoja katika masahaba wa Mtume. Nilimuona Abu Darda amekwenda kando, ameketi peke yake yualia. Asema nikamfuata, nikamwambia, atabki fi yaumin a'azza Allahu fihi al-islama wa ahla, walia siku kama ya leo wewe, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameupa nguvu Uislamu na Waislamu, walia leo tumpate ushindi, tumeingiza Uislamu hapa Kubrus, ulitakiwa ufurahi, wewe walia. Abu Darda akamwambia yule bwana, waihak bainama hiya ummatun qaima fihimul mulk wa idha bihim la shay. Asema hapa tulipotia Uislamu, hawa walikuwa watu na ufalme wao, walikuwa watu wenye misimamo yao, watu ambao wenyewe wana mambo yao, wafalme wako, serikali ziko, lakini angalia hivi sasa imebakia story, hakuna kitu. Ufalme umeenda, kila kitu kimemalizika. Amwambia, ma ahwana alibadi ala Allahi idha hum asaw amra, ni unyonge ulioje na ni udhaifu ulioje kwa waja wanapomuasi Mwenyezi Mungu, ni unyonge ulioje. Abu Darda amwelezea yule Jubair ibn Nufair kwamba huku kulia kwangu na wasikitikia hawa tulokuja pambana nao, Hawa tuliopambana nao walikuwa na ufalme wao, serikali zao, maisha yao wenyewe, lakini kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu, leo imebakia story tu. Akamwambia, na hapa sasa ndiyo mtu atambue kwamba yeye si chochote anapomkosea Mwenyezi Mungu. Mtu asikae akajiambia kwa swala zangu ninazoswali sinaweza kufanya maasi kidogo, zile swala zitaniombea. Hazikuombei ikiwa utafanya maasi. Wajiteremsha thamani mbele ya Mwenyezi Mungu unapofanya maasi. Wajiteremsha thamani yako mbele ya Allah unapofanya dhambi. Na ndio maana Sayyidina Ali akatwambia, la yakhafanna abdun illa dhanba, ogopa sana dhambi zako unazozifanya. Linapokutokea jambo, kabla kuanza kupeleka lawama kwa wengine, oh, nimehusudiwa, oh, sijui na maadui, oh, sijui. Kwanza jiangalie wewe dhambi zako kabla kulaumu mtu, jilaumu wewe. Ule mmoja asema katika waja wema, inni la a'si llaha fa ara athara dhalika fi dabbati wa mraati, mimi ninapoteleza nikamkosea Mungu, mnyama wangu, yeye ni farasi ama ngamia, humuona ameanza kubadilika tabia, na hata mke wangu namuona tabia zake zimeanza kubadilika. Nikiona mke wangu tabia zimeanza kubadilika, kitu cha kwanza najiangalia mimi, mna madhambi? Nikijiona nina madhambi, hapo huwa najua haya madhambi ndio sababu ya mke wangu kubadilika. Kwa hiyo sifai kulaumu mtu mwingine, mimi nafaa nilaumu dhambi zangu. Dhambi husababisha alwahsha baina alabdi wa rabbi, ikawa Muislamu hapendi kwenda sehemu ya ibada, na akienda kukipigwa salamu mbio atakazotimka wewe utafikiria kama ambaye wafukuzwa. Hana nafasi ya kuvuta uradi, hana nafasi ya kusubiri dua msikitini, kama ambaye kumewekwa misumari ya mdungadunga alivumilia. Sasa salamu ishapigwa, hakuna tena kuvumilia, twende baruti. Zile dhambi humfanya mtu kuketi nyumba ya Mungu pia kwake ni vurugu. Dhambi humfanya mtu kuketi na waja wema ikawa ni balaa. Hawezi kuketi na mashehe, hawezi kuketi na maimamu, hawezi kuketi na waja wema, hawezi kuketi na wasomi. Huona kama ambaye wale si type yangu. Kwa nini si type yako? Hao ndo watu wa kukaa nao. Lakini dhambi humfanya mtu akawaona wale mashehe hawa watu wa kujitenga nao hawa, kwa sababu miondoko yangu na yao viko tofauti, kwa sababu miondoko yao ya twaa, yangu ya madhambi, kwa hiyo acha nikae mbali na wao. Ni zile dhambi. Dhambi humsababishia Muislamu akanyimwa riziki. Dhambi humsababishia mtu akenda akafanya dhambi nyingine. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika surati Al-Mutaffifin, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yale walokuwa wakiyafanya wakiyachuma yamesababisha nyoyo zao zikapigwa mihuri, hawawezi kubadilika. Madhambi. Al-Imamu Ali atuambia kama kuna cha kuogopwa, ogopeni madhambi. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alijiliwa na mtu. Ule mtu akamwambia, mimi huwa nataka kuamka tahajjud lakini nashindwa, nitatia nia, nitaika azma, leo naamka. Nikifanya hivi wakati umepita, asubuhi mimi ujaribu niamke tahajjud siwezi. Akamjibu akamwambia, kabbalatka dhunubu, madhambi yako ndo yalokufunga wewe. Usiende kutafuta mimi nina nini, mbona nalala sana. Ni madhambi ndo ya kufanya hata tahajjud kuamka uwezi. Alipita mahali Al-Hasan al-Basri akamsikia mtu yuamwapiza Hajjaj, yuamwombea angamie, amwombea afe. Al-Imamu Al-Hasan akamwambia yule bwana, la tafal, usimwapize, usimwapize, fa innakum min anfusikum utitum, mwapewa viongozi kulingana na dhambi zenu, vile mulivyo ndio Mungu anapowaletea viongozi. Akamwambia, wa inni akhsha idha uzila al-hajjaj au mat an Yastawli alaykum alqiradatu walkhanazir. Mimi naogopa Hajaji akifa muje muongozwe na mayonda sasa na manguruwe, kwa sababu kwanza kubadilika ni yeye. Wewe ukishaacha madhambi, Mwenyezi Mungu atakuletea kiongozi mzuri, na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha. Wale watu wa madhambi huwaekea viongozi wenye madhambi ambao hata hawajali dhambi. Imam Ali asema huu ni wasia wangu wa kwanza. Kama kuna cha kuogopwa, ogopa dhambi zako, ziogope sana. Jambo la pili, Imam Ali ausia asema wala yarju illa rabba, mtu asimtarajie isipokuwa Allah. Ogopa madhambi yako na usitarajie isipokuwa Mola wako. Mola wako akikupangia jambo likupate, hakuna atakayeliondosha lisikupate. Mola wako akikupangia jambo lisikupate, nani mwenye uwezo wa kukuletea likupate? Usitarajie ila Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apiga mifano mambo kama haya katika Qur'ani, tuelewe kwamba wakutarajiwa ni yeye. Mwenyezi Mungu asema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Mwenyezi Mungu akiamua kuteremsha rehma, kuwateremshia waja wake, mwenye kuzizuia ni nani? Hakuna. Na zile rehma alizozizuia zisiteremke, mwenye kuziteremsha ni nani? Hakuna. Maana yake ni nini? Ni kwamba kila jambo mtarajie nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Mwenyezi Mungu akikuletea jambo la madhara, atakayeliondosha hakuna ila yeye, na akikuletea la kheri hakuna mwenye kulizuia lisikufike. Ndio katika tauhidi tunawasomesha watoto madrasa, tuwafundisha watoto, tuwaambia mwanadamu ni dhaifu, hawezi kukufanya kitu. Wewe mtarajie Allah. Udhaifu wa mwanadamu umefikia mahali, in yaslubhum dhubabu shay'an, nzi akimpokonya kitu mwanadamu, na Mwenyezi Mungu amepanga, huwezi kukichukua kwa yule nzi, ukichukui na ni nzi. Aliyepanga kwamba hukichukui ni Allah. Wewe kwa nguvu zako utakichukua wewe? Huwezi. Hata kama hizi ni kiumbe duni kabisa, lakini huwezi kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajakipangia kifanyike. Saidina Ali asema jambo la pili, usitarajie ila Allah. Na ndio maana mtu akatakiwa, hata ukishachukua asbabu, wataka mtoto umeoa, sijui wataka kazi umesoma, bado usitegemee kwamba kitu kitafanyika bila Allah. Mke unaye, kazi unayo, lakini bado muombe Mungu akupe mtoto. Kule kuoa usiseme kwamba lazima nitapata, mimi si nimeoa. Hapana, mtarajie Allah. Kule kusoma usiseme kwamba lazima nitapata kazi, mimi si nimesoma. Mtarajie Allah. Kila jambo lako, Saidina Ali atuhusia, atuambia wala yarju abdun illa rabbah, usimtarajie isiyokuwa Mola wako peke yake. Hata nyumbani kama umeweka ration, sijui una pesa, akaunti yako imejaa, bado jua kwamba lazima umwombe Mwenyezi Mungu. Usione kwamba ndio maisha yako ushadhamini wewe, naijua kesho yangu leo najua nitakula nini. Mtarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wasia wa pili wa al-Imamu Ali karramallahu wajhahu. Wasia wa tatu, Sayyidina Ali asema wala yastahi jahilun an yasala amma la ya'lam, yule ambaye ni mjinga, yaani hakusoma, asione haya kuuliza kwa asichokijua. Usichokijua usione haya kuuliza. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun.
Mwenyezi Mungu alipowatoa matumboni kwa mama zenu mulikuwa hamjui kitu. Nani alozaliwa yajua? Hakuna alozaliwa yajua, ila baada ya kusoma ndiyo mtu hujua. Inapotokea kitu hukijui, usione haya kumuuliza anayekijua akuelezee kitu kile. Kuona kwako haya kukiulizia kile kitu, hilo ndo tatizo. Wanazuoni wasema aibu si kuwa mjinga, aibu ni kuridhika kubakia katika ujinga. Hiyo ndo aibu. Aibu si kwamba hukusoma, aibu ni kuridhika uendelee kubakia hivyo hukusoma. Hiyo ndo aibu. Mwanachuoni wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, Al-Allamatu Rahil As-Sayyid Muhammad Ibn Sharif Said al-Bid alikuwa akisema, mimi huona haya kwamba niwe sikijui kitu ambacho watu wakijua. Mimi huona haya, itakuwaje watu wakijua halafu mimi sikijui? Kwa hiyo ile haya yangu, kwa nini watu wajua mimi sijui? Hunibidi nifanye bidii nikijue kile kitu, kwa sababu watu wote wakijua, mimi nitakuwaje sikijui? Akisoma, akisoma, akisoma. Kuona haya kuuliza katika jambo ambalo mtu halijui, hilo ni tatizo kubwa sana. Mmoja katika shuara ameandika, idha kunta la tadri wa lam taku billadhi yusailu man yadri fakaifa idhan tadri. Ukiwa wewe hujui, humuulizi anayejua, utajuaje? Ni lazima asiyejua amuulize ajuaye. Masikitiko katika wasia huu wa tatu wa Imam Ali ni kwamba asiyejua humuuliza asiyejua, fadhallu wa adallu. Mtu atakakuuliza masala ya kidini aenda kuyaulizia barazani, maskani. Mtu atakakuuliza mambo muhimu yanayohusiana na ibada aenda kumuuliza fundi umeme. Hatusemi kama fundi umeme itakuwa hajui, ezekafanya kazi ile na ni msomi vizuri kabisa, lakini sana sana huku kwetu mtu ikiwa hakujihusisha na mambo ya dini, huwa mambo yale huyatupa, hata kama alisoma, lakini huwa zile karatasi tu anazo, ila yote aliyosoma amemruka. Mtu auliza swali lakini mahali sipo. Ndio mashehe zetu piga mfano asema, wewe wataka kung'olewa jino hili la kuuma, waenda kwa plamba, atakufanya nini? Atakung'oa jino peke yake ama atakung'oa mdomo wote? Umepeleka mahali sipo, kweli plamba yang'oa, lakini ang'oa mifereji, hang'oi meno. Ukipeleka mambo ya meno atakuvunja mdomo. Lazima upeleke mambo ya meno mahali pa meno. Ukiwa hujui muulize ajuae, usimuulize asiyejua. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha anasema, ni'ma nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'hunna alhaya'u an yatafaqahna fi din. Kama kuna wanawake bora ni wanawake wa Kiansar, wana haya lakini haya zao hazikuwazuia kuijua dini yao. Awasifu wanawake wa Kiansar. Yule mwanamke mmoja Ummu Sulaim alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, mwanamke na yeye atakiwa kuoga akiota? Angalia swali alipeleka wapi? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndipo, si kwamba alikotoka hakuna watu, lakini hao watu sipo mahali palile swali. Mtume akamwambia, naam, idha hiya ra'at alma, naam, hata yeye ataoga atakapoona maji, yani akiona manii. Nini yote hii ni kwamba ukiwa hukusoma usione haya kumuuliza aliyosoma. Mwenyezi Mungu ametuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kawaulizeni wasome kama jambo hamulijui. Huu ni wasia watatu wa Imamu Ali radhiallahu anhu. Wasia wa nne, Sayyidina Ali asema, wala yastahi alimun idha suila amma la ya'lam an yaqula la a'lam, na yule msomi asione haya akiulizwa asichokijua kusema hichi sikijui.
Yule msomi pia asione haya, kwa sababu anayejua kila kitu mwenda wazimu. Siku zote ukimwona mtu kila kitu, yani kila kitu kwa maana ya kila kitu, hakuna kitu utamuulize hajui. Hakuna siku ulimsikia akikwambia ngoja nikaangalie kwenye kitabu. Hakuna siku atakwambia ngoja nikaulize mashaikh zangu, hili jambo ngoja nikalitwali vizuri. Yeye ukimuuliza jibu unalo hapo hapo. Huyo mwendawazimu. Sisi wazima lazima kuna unachokijua na kuna ambacho kwamba hukijui. Kuna ambacho wakati ule ulioulizwa wakijua, lakini huna uhakika. Lazima uende ukachukue uhakika kwanza ndio uje ujibu. Asione haya msomi kusema sijui hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wa yattabi' kulla shaytanin marid. Kuna watu hupenda kujitia katika mambo ya dini, hawajui kitu. Hata akiulizwa hajui, lakini atajifanya kujibu hivyo hivyo ili mradi aonekane na yeye katika kundi pia yumo, kumbe hayumo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea mifano kama hii ili mtu ajue kwamba pamoja na kwamba mimi nimesoma, lakini bado sijui kila kitu. Kuna wakati lazima nirudi nde nikatwali tena. Kuna wakati lazima nikawaulize walionizidi kielimu kwamba we kila kitu wajua. Dharbun min aljunun, wazimu huo. Al-Imamu Malik alijiliwa na mtu. Ule mtu akamwambia, hammalani ahlu baladi 40 mas'ala, mimi nimetoka mbali, qata'tu al-fayafiya wal-qifat, mimi nimetoka huko, nimekwenda kupita majangwa, nimepewa maswali 40, je nikuulize. Imam Malik, haya yaweke tuyaone. Bwana akauliza la kwanza, la pili, la tatu, mpaka akifika la 40, Imam Malik amejibu maswali manne peke yake. Maswali 36 amemjibu ule bwana sijui, la a'lam, swali hili silijui. Amejibu manne tu, 36 yote asema siyajui. Ule bwana akamwambia Imam Malik, sasa mimi nikirudi kwetu nikamwambia watu nini? Mimi ninakuja hapa, yani mawazo yake yamwendea mtu anayejua kila kitu duniani. Mimi ninakuja hapa unaambia 36 hujui. Angalau hao 36 ungekuwa ndo wajua, yale manne ukasema haya ndio siyajui. Kidogo hiyo anarudi, lakini mengi ampata majibu. Wewe unijibu manne, mimi nikirudi niseme nini? Imam Malik akamwambia, idha raja'ta ila baladika, ukirudi kwenu waambie watu wako, qala Malikun la adri, waambie Imam Malik haya maswali aliniambia sijui. Kwani wewe unataka kuambia nini? Mimi nimekwambia sijui, wewe unataka kusema nini? Kaseme vile vile sijui, kwa sababu kutojua si aibu. Aibu ni kubakia vile vile hujui. Kutojua si aibu, ni utoke uende ukajue baada yake, lakini usijibu mambo ambayo kwamba huna ilmu nayo. Imam Ali atuhusia, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiendee mambo usiokuwa na elimu nayo, utakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu, utakwenda ulizwa na Allah. Utajibu nini ukiulizwa? Yule bwana mmoja amemwendea mwanachuoni msomi faqihul Iraq, Iraki nzima msomi ni yeye. Akamuuliza maswali, kila analouliza yaambua sijui, sijui. Mwisho akamwambia, huoni haya wewe kusema hujui kila swali linalokuuliza? Yule akamwambia, walakinna almalaikata lam tastahi, malaika hawakuona haya. Mbona Mwenyezi Mungu alipowekea vitu akawaambia, ambiuni biasma'i haula, nielezeni vaitwaje. Wakamwambia Mwenyezi Mungu subhana, la ilma lana illa ma 'allamtana, vitu kujua twajua, hivi hatujui. Malaika mbona hawakuona haya kusema hatujui? Mimi ndio nione haya kusema sijui. Kwa nini nione haya wakati sijui? Sijui, sijui, lakini waweza kuja kesho, Waweza kuja kesho kutwa, nitakuwa hilo uliloliuliza nishalijua, nitakujibu. Hii ndiyo ada ya wasomi. Ama wale hamajul hamaj wale hutaka kila kitu onekane yeye akijua, basi tena hupiga akamaliza. Akifanya hivi ameipoteza jamii yote. Wasia wa mwisho wa al-Imam Ali, na katika wasia huu uliopokewa kwake na al-Imam al-Baihaqi na al-Imam Abu Nuaim ulikuwa umekusanya mambo matano. Wasia wa mwisho wa tano, Imam Ali asema wasabru min al-islami bimanzilati ar-ra's min al-jasad, wala khaira fi jasadin la ra'sa lah wala imana liman la sabra lah. Anasema Imam Ali, subra kwa Muislamu, subra ni sawa na kichwa kwenye mwili. Mwili usio na kichwa hauna maana. Basi vile vile na Muislamu asiye na imani hana maana. Yaani Muislamu asiye na subra hana maana yoyote. Kama ambavyo kichwa ni muhimu kwenye mwili wako, na ndivyo ambavyo subra ni muhimu kwenye dini yako. Bila subra hakuna Uislamu. Katika suala zima la subra, wanazuoni wameligawanya mara tatu. Wasema asabru ala taa, huku kumtii Allah kwa taka subra. Tena siku kama hizi za mvua, alafu isikia dhana alfajiri, yataka subra, yataka subra. Kweli nataka kulala, saa hii ndio wakati, lakini nitakwenda hivi hivyo msikitini. Yataka subra lile jambo. Sabrun ala taa. Jambo la pili wanasema sabrun ala almaasiya, kusubiri juu ya maasiya, yani uyakimbie maasiya na ufanye subra katika kuyakimbia. Mimi nakimbia urongo na usubiri kwa sababu yataka moyo kukimbia urongo. Na jambo la mwisho amemaliza sabrun ala alaqdari almu'lima, kuwa na subra katika ile mipangilio ya Mungu aliyokupangia ambayo yaumiza. Kuna baadhi ya mambo Mungu amekupangia itakuudhi, ufiliwe na mtoto wako, ufiliwe na mzazi wako, ama upate ajali, ama mengineo na mengineo yenye kuumiza, nao pia yataka subra. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba hii yetu ya leo tumejaribu kwa uchache sana, kwa sababu ya wakati, kuukimbilia huu wasia wa Imam Ali tuweze kuukusanya wote tuukamilishe, kwa sababu kuuacha katikati haitopendeza. Imam Ali huu wasia wake ameuita kwamba ni wasia muhimu ambao Muislamu akipanda ngamia, akipanda farasi, yuaenda akapewe usia huu, aweza ule farasi akafa na bado hajapata kuambiwa maneno ya thamani kama haya. Wasia huu wastahiki mtu atie gari mafuta, atoe nauli zake, amfuate Imam Ali akamwambie, nipe na mimi ule usia, kwa namna ulivyo muhimu. Nao ni wasia uliokusanya mambo matano. Kwanza kabisa, usiogope isipokuwa dhambi zako. Pili, usimtarajie isiyokuwa Mola wako. Tatu, usilolijua usione haya kuuliza. Nne, msomi akiulizwa asione haya kusema sijui katika lile ambalo halijui. Na la tano, Muislamu awe na subra, kwa sababu subra ni sawa na kichwa katika mwili, ndivyo subra ilivyo katika Uislamu. Huu ndio wasia tuliopewa na al-Imamu Ali radhiallahu anhu, ambao tumeupa jina tukauita wasia unaostahiki kusafiriwa. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tuufanyie kazi wasia huu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuutumia katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.